Acha niweke kamera hapa kwanza.
Tebu weka hapo.
Ndio in case
Kitu ikifanyika tutaona.
tuweza kuelezea watu what's happening. Uko sure hapa tuko safe?
Kuja tukae hapa. Tupumzike hapa tuone kama Omari atakuja.
Hey, unajua venye tunafuatwa.
Juu hatuwezi enda home. Sasa na hatuwezi enda home.
Tunafuatwa na mimi sasa sijui kama hapa tuko safe.
Na tuko tu wasichana.
Ama tuingie hapa. Tuingie hapa na tujifiche huku ndani.
Na kama kuna nyoka. Ama kama magunzi wamejificha huko. Magunzi wamejificha hapo.
Sidhani kama wanaweza kuwa wamejificha huku kweli. Na sisi tumetorokea wapi kwanza? Hadi tungine tutoroke kwa wenyewe.
Kwa wenyewe na tuwajui.
Kai.
Na kama sasa hata siamini mtu. Sina kwambia Evans alini kidnap.
Eh.
Evans alini kidnap akanipiga. Kama si mtume sasa hata singekuwa.
Hata mimi ni mgonjwa sasa, sijui kama tutajizuia hawa watu.
Sasa ndio nimeshindwa kutoka huku, nimesema nikuite ukuje unisaidie.
Oh, kwanza nishikilie hii.
Tutafute njia venye tutatoka huku.
Unajua hapa tufai kukaa hivi hivi.
Kila mtu akwe na silaha.
Ah.
Nitengeneze yangu.
Ui. Sasa hii itaua mtu kweli?
Nishike nitengeneze kubwa.
Hivi wewe uko na mchezo. Oh, nadhani tunaweza piga hawa wanaume na hii ati wasikie. Wanaweza tunyang'anya hata watupe.
Lakini hao wanaume ni wabaya, wanatembea na ni sigara ama ni nini, wananivutisha.
Bangi.
Wananipulizia.
Bangi. Hey, kwisha wewe. Kwisha, kwisha. He. Na walikuwa na nini? Walikuwa na silaha?
Walikuwa na kisu, walikuwa na ulizia mtoto.
Unajua sasa si tu. Sasa hii silaha yetu itatusaidia.
Wanataka mtoto, walikuwa na kisu. Si tunawapiga kichwa.
Na wako na kisu.
Wakituzidia tunaita mtume.
Wako na kisu wewe usikii.
Wako na kisu.
Acha nione venye ndajificha. Ama hapo uko sawa?
Mimi sasa
Wacha mimi nijifiche. Hey. Unajua mimi sina nguvu sahi.
wewe ni mgonjwa.
Nisiseme hivyo lakini unajua venye mtume alituambia tunafaa kuwa na imani.
Mimi si ndio nakwambia sasa tunaweza wapiga.
Tujiamini.
Tunaweza wapiga.
Ngoja kwanza, wacha niangalie kama hapa kunaweza kuwa na mtu. Lakini naona viatu za watu huku.
Unaona ile sahani? Unaona sahani? Wamekuwa huko.
Kumaanisha watu wanaishi huku ndani.
Kuna watu wanaishi tu hapo.
Sasa si tuyuko safe, hatuyuko safe. Huko. Sijui sasa
Wewe umesikia kitu?
nini?
Hebu tujifiche. Hujasikia kitu?
Nimesikia footstep za mtu. Kai. Itabidi tumejificha hivi. Huku tumejificha. Msikie sikia, msikie. Kai. Hatuna bahati. Hawa wanaume ni sisi ndio wanatafuta.
Ni wawili.
Kai, tujifiche, tuingie huku ndani kabisa. Chukua hii silaha, chukua hii silaha. Chunga watatusikia. Chunga, chunga. Wasitusikie. Wasitusikie, wasitusikie. Kai ndio wanaenda huko. Tutoke. Kai. Tunajificha wapi? Wameenda hivi. Jificha.
Why? Why?
Kai. Hivi.
Ui!
Kimbia, kimbia.
Nisaidieni.
Kimbia. Kimbia. Kimbia ndio wanatufuata.
Ui!
Jaribu niguze. Niache. Niache.
Chini, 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 chini.
Niache.
Ndakuua.
Niache.
Ndakuua.
Niache, nyinyi kina nani?
Chini, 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 chini.
Nyinyi kina nani? Woi! Ngojeni. Aki si mnihurumie tu. Mimi ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa, nihurumie tu.
Kila mtu chini.
Nihurumie tu. Wajameni. Wai! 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 Nihurumie tu.
Mama mpige.
Aki
Pigia madam boss, pigia boss.
Mwache.
Aki mnihurumie.
Wewe tulia.
Unajua mimi ni mgonjwa aki, nakufa, mimi mwenyewe nakufa. Nakufa, si mnihurumie tu. Mandugu zangu, si mnajua nini mandugu zangu? Niache. Niache.
Chukua simu. Na yuko wapi mtoto?
Wako wapi watoto?
Mtoto mgani?
Ah, watoto wako wapi?
Mtoto mgani?
Mtoto wako wapi?
Mimi siitwi Hawa.
Wewe unajua mtoto?
Unaitwa Ivy?
Mimi si tu hivyo, au ni wakina
Oh, uko sure?
Oh, wanajifanya wajui watoto.
nani? Mtoto mgani?
Sisi Hawa,
Oh, anajifanya wajui.
Mtoto wako wapi?
sisi Hawa. Sisi si Hawa.
Mtoto mgani?
Uko sure?
Oh.
Sisi si Hawa tafadhali please.
Eh. Na mimi hata sijui Ivy ni nani.
Angalia, si unaona mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa tafadhali.
Hata hivi uko sure?
Si hata
Ivy ni nani sasa?
Ah, destination iko hapa.
mnihurumie tu. Mnihurumie tu.
So tuko sure ni hapa, ni nyinyi hao.
Sisi mimi siitwi Hawa.
Si.
Mimi naitwa Halima, Halima.
Okay, acha niende kwa boss.
Halima wa soko.
Mimi naitwa Masi.
Eh? Mtoto wako wapi?
Hata sijui mtoto mgani?
Oh, sawa.
Mimi ni Halima wa soko tafadhali jamani.
Hebu confirm kama ni hao. Hebu angalia picha vizuri kama ni hao.
Hao si sisi, hao si sisi.
Hiyo ni AI.
Exactly, si ni hao?
Ni hawa, ni hawa.
Si.
Ai, ni huyu, ni huyu.
Hebu nione
Ni hawa.
Akawi
Aki si
nikwambie.
mtoto.
sisi, aki, aki.
Aki ya nani? Mimi hata sina nguo inakaa hivi.
One God, one God.
Wako na nguo
Si sisi.
Ah, huyu ni wewe.
inakaa hivi?
Mimi si guy, mimi si vangi hivyo.
Mimi hata sina nguo inakaa hivyo.
Oh.
Mimi si vangi hivyo.
Eh.
Sawa.
Unaona wewe mwenye ako hapo amevaa trouser.
Wacha tupigie madam boss. Eh?
Mimi si unaona mimi navaanga hizi nguo kubwa kubwa.
Oh.
Eh.
Huyo amevaa trouser. Hii sura si yako.
Wewe umevaa trouser, si mimi, si mimi.
Si yako.
Labda anaweza nakuanga na sister mwenye anafanana na mimi, si ndio? Labda ni sister yangu mnatafuta, si mimi.
No, hawa watu wanatuchezea.
Oh, ni dada yako.
Angalia bro.
Sio sisi.
Wameleta mchezo.
Like, naona.
Wameleta mchezo. Wacha tupigie mwenye ametutuma.
Pigia madam boss.
Ay, mbona ashiki simu?
So,
Ashiki simu. Ndio muite.
Walai si mimi siitwi Hawa.
acha
Wewe kaa chini.
Mimi siitwi Hawa.
niende boss.
Wewe
Mimi siitwi Hawa.
We mwache.
kaa.
Mwache.
Why?
Mwache.
Why?
Mwache.
Unaniua. Unaniua.
Mume.
I'm dying.
Chini, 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 chini.
I'm dying.
Mnaenda kuita bosi mgani na sisi?
Acha niite boss.
Sisi.
Ndio muite.
Mtume njoo utusaidie. Woi, tutasaidiwa na nani jamani?
Sikia nikwambie bro. Sisi.
Haki mnaniua.
Ita mwenzako tukusaidie kutafuta mwenye mnatafuta, sio sisi.
Oh, si nyinyi.
Si sisi haki. Watu wanafanana kwa picha.
Ah, sawa. Ah, ndio mtanijua leo.
Haki, angalau mumeniumiza na mimi ni mgonjwa. Mbona mnaniumiza jamani?
Bado hujaumia.
Na mimi si mbaya.
Bado hujaumia mpaka tupatie mtoto.
Hata si sisi. Mtoto mgani?
Mwenye unatafuta si sisi haki.
Mtoto mgani? Hata mtoto hatumjui.
Kai.
Mnamjua, mtamtoa?
Hatumjui haki.
Mtamtoa.
Siendi mahali niko tu.
Eh, kaa chini wewe.
Acha nisimame hapa kidogo.
Unataka kwenda wapi?
Hakuna.
Kaa hapo. Nitakutolea mtoto. Wewe umesema ujue pale mtoto wako.
Hata hatujui mtoto.
Hata wewe.
Mtoto mgani?
Hata
Na
Mtoto yupi?
hatujui huyo mtoto.
picha iko hapa. Picha si iko hapa.
Mtoto yupi? Mtoto yupi huyo?
Haya, mtamjua tu.
Wanauliza mtoto mgani?
Sijui.
Hey, Jesus.
Ni kama mme mistake.
Mtajua.
Jesus!
Sisi hata tulikuwa huku tunatafuta kuni.
Si tuko tunatafuta kuni, si. Unaona ndo hii?
Wewe unasonga unaenda wapi?
Angalia hii ni kuni.
Pale kwa
Unaenda huko kufanya nini?
Hii ni kuni.
Kaa hapo.
nyasi.
Hii ni kuni tuko tunatafuta.
Kaa hapo. Mnasema mjui mtoto.
Hebu mtoto mgani?
Hatumjui.
Hamumjui kabisa.
Mtoto wako wapi?
Ah, mimi nakuanga mpole lakini unajua ule jamaa ameenda. Kama mwezi niambie pale mtoto wako kabla afike, itakuwa ni mbaya sana na anaweza akawaua. Mimi si muuaji. Sasa mtoe mtoto kabla ule jamaa hajakuja.
Sasa kama wewe si muuaji unafaa tu tuachilie. Juu si sisi hata.
Siwezi waachilia, hii ni kazi nimepatiwa, natafuta mtoto.
Mtoto mgani?
Haya, endeleeni tu kukaa hapa. Na inafaa munipatie mtoto. Unataka kuishi?
Eh.
Wewe unataka kuishi? Na vile nyinyi
Mimi hata nikukufa na kufa.
na venye nyinyi warembo hivi, mnapoteza mtoto wa mtu.
Mniue tu basi. Juu hakuna mtoto mimi najua mali. Niue basi, niue tu mara moja.
Nyinyi ni warembo sana. Ona, niambie pale mtoto wako.
Mtoto mgani?
We, niambie pale mtoto wako.
Ukituangalia hivi tunakaa kudanganya?
Mimi sitaki kujua kama unadanganya.
Mtoto mgani? Mimi wewe uko na mtoto?
Mimi sina mtoto.
Huyu ana mtoto, hata she's 17 now. Mimi hadi mimi ndio huyo, mimi pia sina mtoto sijazaa.
She's 13.
Okay.
Mimi sijazaa.
Ona.
Sina mtoto.
Niambie pale mtoto wako.
Mtoto wangu ama? Mimi sina mtoto.
Si mtoto wako.
Mimi sina mtoto.
Huyo mtoto mlichukua kwa wapi?
Mgani? Tulimchukua wapi?
Mlimchukua, tumetumwa tutafute mtoto. Mtoto wako wapi?
Sasa Tutakusaidia, si ndio?
Mm.
Huyo mtoto mwenye unatafuta, mwenye ambaye si tujui, lakini tutakusaidia.
Mm. Okay.
Unaona aje? Lakini sasa huyu rafiki yako asikuje, asituue.
Mm.
Lakini sisi tutakusaidia.
Mtasaidia kutafuta mtoto. Mtasaidia kutafuta mtoto ama mnajua pale yuko?
Hatujui pali yako.
Hatujui lakini tutakusaidia.
Hadi kutafuta wasichana wawili.
Wasichana wawili wenye mtoto na mtoto.
Huyo Hawa na Ivy.
Haya, sawa sawa sawa.
Tutakusaidia.
Sasa tutafanya aje unajua? Usituseme kwa huyu kijana. Si umesema huyu kijana ni mbaya, lakini sioni mpole.
Eh. Mhm.
Wewe tutakusaidia.
Sawa.
Unajua watu wanafanana. Si tunafanana tu na wao, si sisi.
Si nyinyi?
Unaweza pata labda kuna kuanga na wachawi.
Lakini tutakusaidia.
Wachawi.
Wachawi wanakufanya unakuwa wawili wawili.
Unaona ni kama sisi tunafanana na wao.
Lakini si sisi.
Kwa hivyo mimi nimerogwa.
Na hiyo jina nimewahi sikia mahali, tutakusaidia.
Si kurogwa.
Mm.
Sasa wewe fanya hivi, chukua hii simu yako, upigie huyo kijana, umwambie asikuje.
Mwambie mpigie.
Alafu sisi tukusaidie.
Mwambie. Ashiki simu.
Shiki simu.
Aha, pigia boss.
Ashiki. Ivy, Ivy, mshike. Mshike. Mshike sasa. Kwani mtu ako na nguvu aje? Na tuko wawili.
Kaa chini. Kaa chini bana. Kaa chini.
Unatuona unatushinda akili?
Unaona ni kama sisi ni wasichana.
Eh? Unaona sisi ni kama watoto wako? Eh?
Unatukuja hapa kutushika.
Una take advantage na sisi, si ndio? Si ndio?
Unaona ni kama sisi utakuja hapa utushike.
Eh? Eh? Iko wapi hiyo silaha?
Pole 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 pole.
Hakuna, hakuna, si nyinyi mlikuwa mnatutafuta mtuue.
Sasa tunakuitania mtume.
Ah, msimuite. Msimuite.
Tunakuitania mtume.
Msimuite.
Ngoja tujitayarishe kwa vita.
Wewe mumeamua kutafuta.
Na utakuwa na naona utakuwa unanipatianga suruali nivae, sawa?
Mnatafuta mtoto ya kazi gani?
Umesikia? Utakuwa unanipea suruali nivae na sinanga trouser.
Tumetuma utafute mtoto.
Unaona ni kama unatushinda akili. Guide mzinga.
Pigia huyo mtu sahi, ngoja, mpigie.
Mpigie.
Huyu unampasua kichwa huyu.
Sahi. Mpigie umwambie umepata mtoto.
Aya, usinipasue kichwa.
Piga simu.
Aya, mpigie.
Piga simu useme umepata mtoto.
Mpigie umwambie asikuje. Mpigie.
Piga.
Nini? Unatuchanganya, sio?
Hakuna simu anapiga huyu. Piga hiyo namba.
Chukua, hebu chukua hiyo simu, chukua hiyo simu.
Piga. Leta.
Angalia namba yako.
Ni namba ya hapa juu.
Eh.
Shika, shika kwa masikio. Inazia.
Pigie mwambie asikuje. Huyu tummalize. Hata kuna haja kuita mtume.
Mbona kichwa?
Kuna haja kuita mtume.
Songa hapa, songa hapa. Unakuja.
Tulia. Unaona hii nakuwekelea kichwa.
Songa hapa.
Haya, mpige, mpigie. Unataka kusema shiki simu, si ndio?
Shiki.
Huyu tumfanye nini? Sasa anachezea akili yetu.
Shiki. Shiki, lakini msiniue.
Hiyo hata usiulize, kukuua naye tunakupeleka hell direct.
Lazima tukuue.
Tunakupeleka nini? Tunakupea ticket. Tunakupea ticket ya kuenda, tunampeleka wapi? UK ama Qatar? Una prefer wapi?
Hapana, si prefer popote. Nilishasema mimi ni mpole, sina mambo mingi.
Una mambo mingi na mbona upigii mwenzako? Si tumekwambia upigie mwenzako.
Hashiki simu, hashiki simu.
Ashiki simu aje, mpigie tena. Pigie. Unajua sasa ni venye umetuambia wewe, lakini wewe si pole.
Wewe unafanyia kazi wale wa mama, si ndio?
Tunawajua.
Na wakina Evans.
Hapana, si mimi, si mimi.
Na unakataa. Ni wewe.
Si mimi, si mimi.
Ni wewe.
Si mimi, si mimi.
Ni wewe na huyo rafiki yako. Piga simu huko. Sema umeshapata mtoto.
Halo. Nimeshapata mtoto.
Mwambie hakuna haja kukuja.
Hakuna haja ya kukuja. Sawa.
Hawa
Hey, mtume.
Mtume.
pamoja na Ivy,
Ndio mtume.
najua ya kwamba sasa hivi mnateseka mno.
Ndio mtume, tunafuatwa.
Hali si hali, kwa kuwa magaidi wanatafuta pande na pande.
Naam mtume.
Ila Mwenyezi Mungu yuko nanyi.
Ndio mtume.
Mtu huyu amewadanganya ya kwamba amepiga simu ili rafiki yake asije mahali hapa,
Ndio mtume.
ila huo utakuwa ni mwongo mtupu.
Kwa nini?
Tulieni, nyinyi ni binti wa Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi.
Ndio mtume.
Amen mtume.
Ama kweli Biblia inasema kwamba heri watu na ambao wako na roho safi. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 inasema kwamba heri wenye roho safi, kwa maana hao ndiye na ambao watamwona Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Nyinyi ni watu na ambao mko na roho safi, ndiposa mumeamua kumkinga mtoto huyu na roho yenyu.
Ndio mtume.
Basi kazi hiyo Mwenyezi Mungu anaiona, na kwa hakika msikuwe na shauku.
Naam mtume.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Odipo mtumwa.
Wacha kutetemeka, unatetemeka nini?
Unaniita mtumwa. Unaniita mtumwa. Unaniita mtumwa. Kwa nini unasumbua binti wa Mwenyezi Mungu?
Pole sana mtumishi.
Ongea kijana, njoo hapa.
Pole sana.
Huyu si mtumishi,
Kwa nini unafanya kazi ya kumuudhu Mwenyezi Mungu?
ni mtume.
Samehe mtumwa.
Eti nikusamehe? Eti nikusamehe? Kijana, njoo hapa. Je, unajua amri 10 za Mwenyezi Mungu
Ndio mtumwa.
zinasema aje?
10 Commandments.
Amri za Mwenyezi Mungu zinasema aje? Amri ya kwanza ni mpende Bwana Mungu wako na roho yako, nguvu zako, nafsi yako na kila kitu yako. Je, unampenda Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ona. Kwa nini
Pole mtumwa.
unaniita mtumwa? Ndio hapa.
Mtume, huyu kijana ako na kiburi.
Kijana, eti uko na kiburi? Uko na kiburi sio? Kwa nini unaasi watu wa Mwenyezi Mungu?
Pole sana mtumwa.
Unaniita mtumwa? Mimi ni mtume.
Mtume ashakufa.
Ndiyo, kwa kuwa amemdanganya Mwenyezi Mungu. Amesema kwamba anajua amri 10 za Mwenyezi Mungu, ili hali hakuna kitu na ambacho anakijua. Basi nisikilizeni kwa makini sana, Hawa pamoja na Ivy.
Naam mtume.
Ndio mtume.
Kuna dhoruba kali na ambayo inakuja na mnapaswa kuwa na imani.
Daru.
Daru.
Kuna dhoruba kali na ambayo inakuja,
Mtume, dhoruba ni nini?
mtajionea, kwa kuwa mnapaswa kuwa na imani. Je, mko na imani?
Ndiyo mtume.
Ndio mtume.
Kama muko na imani, basi mtaishinda dhoruba hiyo. Hawa, kwa nini ulikuwa mgonjwa ukaenda hospitalini badala ya kuomba?
Naam.
Njoo hapa. Kwa nini ulienda hospitalini badala ya kuomba?
Niliomba mtume.
Nakuuliza,
Ndiyo mtume.
kwa nini ulienda hospitalini badala ya kuomba?
Nilienda hospitalini maana walisema sina maji kwenye mwili.
Basi hiyo ni uchawi ya Mama Sifuna ndiyo na ambayo ilikuwa inakusumbua, ila kupitia nguvu zangu sasa hivi unapona. Sema amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu, namponya binti yako katika jina la Yesu, amin. Hawa, amuka.
Amen.
Ivy, njoo hapa. Je, tangu upuliziwe bangi umejisafisha ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha?
Ndio niliomba mtume.
Je, uliomba?
Ndio mtume.
Basi nguvu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako.
Nimewaambia kwamba dhoruba inakuja. Ivy, amka, na mnapaswa kuwa na imani.
Ndiyo mtume.
Mimi naondoka, lakini kumbukeni dhoruba inakuja, mnapaswa kuwa na imani.
Ndiyo mtume.
Ndio mtume.
Na mtakaposhindwa mkumbuke nitawatumia msaidizi.
Ndio mtume.
Naam mtume.
Kaeni papa hapa, kwa kuwa dhoruba inakuja,
Ndio.
Naam mtume.
lakini muwe tayari na muwe na imani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ako na nyinyi.
Ndio.
Naam. Sasa tutafanya nini?
Akufe na kofia yake. Hii mwili tuivurute.
Tuipeleke wapi?
Kama tuiache hapa ikuliwe na madudu.